Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Wakati wa Tanzania wanatarajia kusherehekea mkesha wa miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara usiku wa leo, baadhi ya wakazi wa Keko Machungwa jijini Dar es Salaam wanalazimika kulala nje ya nyumba zao kutokana na kujaa maji ya mvua. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa leo hii wao hawatakesha kwa furaha bali kwa huzuni, kwa kuwa watakuwa wanalala nje, huku wakiwa na simanzi kuona kuwa mwekezaji anathaminiwa kuliko wakazi.
Kuanzia saa 9 sisi tuko hapa mpaka saa hizi tunateseka. Kwa nini huyu Mwarabu anatufanyia hivi sisi? Sisi tumeshalipwa malipo yetu, kwa nini hatulipwi haki zetu? Tukaondoka hapa katika ile eneo eh? Huyo Mwarabu kwa nini anatutendea hivi eh? Serikali wanasema tathmini imefanyika na Mwarabu yuko tayari kulipa sisi kwa nini hawa serikali wanatufanyia hivi?
Wananchi waliamua kwa makusudi baada ya kuteseka kwa miaka mingi tangu mwaka 2000. Kwa kweli amekuja mwekezaji huyu Oilcom Tanzania Limited akanunua eneo hilo mnaloliona godauni kubwa. Eneo hilo ndio lilikuwa makalio ya maji yote ya eneo la Kilwa Road yalikuwa yanakaa hapo, hatimaye anakwenda mferejini taratibu. Kwa bahati mbaya akauziwa na serikali eneo hilo, akaondoa mfereji kutoka ndani ya godauni lake na kuweka huku haya maji mnayaona. Nimehangaika ngazi mbalimbali za kitaifa.
Mimi siwezi kwenda uwanjani nikafanya nini? Na mimi niko katika hali hii niende pale nikafanya nini? Hii sio, nimekuwa kama sio nchi yangu sasa.
Tuendelee na Kurasa. Mashirika mbalimbali kutoka nje ya bara la Afrika na nje ya Tanzania yaliyoshirikiana na Tanzania tangu ilipopata uhuru mnamo mwaka 1961 katika nyanja mbalimbali za maendeleo, hii leo wamekutana kutathmini mambo mbalimbali wakati Tanzania ikisherehekea miaka 50 ya uhuru wa Tanzania bara. Wakitoa tathmini, wawakilishi wa mashirika hayo wametaka Tanzania kuangalia mapungufu ya nchi ili kuendelea kuweka nchi katika hali nzuri.
Tunatakiwa tutegemee wafadhili. Sasa kwanza katika tafakari yangu ni kwamba kila mwananchi wa Tanzania anatakiwa ajifunze kwamba yeye anaweza kujitegemea yeye mwenyewe kwa nguvu alizonazo na kwa akili alizonazo na kwa ardhi aliyompa Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, tunarudi kwenye upande wa uongozi wetu, uongozi wa nchi. Katika Vision 2025, maono ya 2025, serikali imebainisha mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo.
Another country like Tanzania, we don't come with our own ideas. We want to know what the need is. And we only find that out by talking to Tanzanians about their need, about what they see needs to be done. And so our basis of action is based on mutual respect and exchange of information in terms of what needs to be done.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania kuanzia sasa itakuwa inapitia upya mikataba yote ya madini katika kile kipindi cha miaka 5. Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa William Ngeleja amesema hatua hiyo inalenga kuondoa malalamiko ya mara kwa mara kwenye sekta hiyo na kuangalia kama mikataba hiyo italinufaisha taifa. Mbali ya kupitia mikataba, Mheshimiwa Ngeleja amesema kupitia sheria mpya ya madini, makampuni yote ya madini yatatakiwa kuuza hisa zao katika soko la hisa la Dar es Salaam ili Watanzania wanufaike na shughuli za madini.
Sheria ya zamani ilikuwa inasema muda wa leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini na mikataba ya madini ungeweza kulingana kiwango cha mashapo au miaka 25. Sasa makampuni mengi yaliyofunga mikataba kwa kutumia ile sheria ya zamani, wao walikwenda kwenye ile the extreme time tenye iliyokuwa inaruhusiwa kisheria.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi naitwa Noah Laltaika. Endelea kutazama EATV.